Na wewe ni Mungu. Sante Baba wa mbinguni, sababu wewe ni baba yetu. Sante sababu wewe ni Mungu. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini. Sante, shout amen kwa Jehova. Mwambie Jehova nakupenda. Naomba tuketi na Baba wa mbinguni atatenda mema. Sema amen. Nataka nichukue nafasi njema nipate nikawakaribisha. Mwaka Mwenyezi Mungu ametupea kwa mikono zetu ili tupate tukae ndani ya mwaka. Sema amen. Na leo nimesimama nipate niweke foundation. Sema amen. Nataka niweke foundation yako na mwaka na kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tujifunze vile tunaweka foundation yetu ikuwe imara, ndio Mungu aingilie kati maisha yetu na maisha yetu ikuwe salama. Bwana Yesu asifiwe. So nilikuwa natazama maandiko nikapata maandiko kutoka kitabu ya Yeremia. Bwana Yesu asifiwe. Nikapata vile tunaweza weka foundation yetu kwa nyumba ya Mungu na Mungu naye ataingilia kati maisha yetu na maisha yetu itabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiuliza kila mtu mwenye ako hapa siku ya leo, ukiuliza swali atakwambia nataka maisha yangu salama. Lakini tunashukuru Mungu sababu anatupatia solution ya ile maisha tunataka kuishi. Sema amen. So wakati nilitazama maandiko nikapata maandiko kutoka kitabu ya Yeremia 17 kuanzia 7 to 8, na nitasoma kwa lugha ya Kimombo ndio tupate tuelewe sisi wote. Sema amen. Tutajifunza polepole tupate tuelewe, sababu ni foundation, foundation ya Mkristo kwa Jehova, foundation yenye tunafaa tuweke kama Wakristo kwa nyumba ya Mungu, ndio Mungu aingilie kati maisha yetu na maisha yetu ikwe salama. Sema amen. So the Bible saying, but blessed is the one who trusts in the Lord. Mwenye amebarikiwa ni yule mwenye anaamini kwa Jehova. Sema amen. Yule mwenye anabarikiwa ni yule mwenye anaamini kwa nani? Kwa Jehova. Sema amen. Whose confidence is in him. Whose confidence is in him. Sema amen. Anamaanisha sisi kama watoto wa Mungu tunaweka confidence yetu kwa Jehova. Sema amen. Na tutarudi kuangalia kuweka confidence kwa Jehova inamaanisha nini kwa Mkristo. Yaani wale watu wenye wanasema tuko na confidence na Jehova inamaanisha nini kwa watoto wa Mungu? Yaani ukiwa na rafiki hapa duniani na useme niko na confidence na huyu rafiki yangu, unamaanisha nini? Tutakuja kuangalia. Sababu anasema yani anaweka confidence zao kwa Jehova. Yani sababu wanaamini Mungu na wako na confidence na Jehova, ndio Mungu anapata nafasi ya kubariki hawa watu. Sema amen. Nani? They will be like a tree planted by the water that send out its root by the stream. It does not fear when heat comes. Its leaves are always green. It has no worries in the year of the drought and never fail to bear fruit. Sema amen. Yani akafananishwa huyu mtu sababu anaamini na Jehova, anaamini kwa Jehova na kuna confidence na Mungu, akafananishwa na ile miti. Sema amen. Ile miti yenye imepandwa kando ya mto. Wakati ile miti ilipandwa kando ya mto, anasema hii miti ana worries, ana lalama yoyote, yani ana tauti yoyote. Sababu gani? Kwa nini hii miti haina matatizo yoyote? Sababu ilipandwa karibu na maji. Anasema inatuma mizizi iende kwa maji, So wakati wa kiangazi ikikuja, hana wasiwasi yoyote. Sababu gani? Anajua hata kama kiangazi, kuna mwaka wa kiangazi. Hata kama anasema hata kama mwaka wa kiangazi ikikuja, mimi sina wasiwasi. Sababu gani? Sababu nimetuma mizizi kwa mto. Sema amen. Yaani hii miti ni kama hii miti, tuseme kando kando hapa iko na maji, na hii miti imepandwa, unaona hii imewekewa maji hapa. So hii miti hana wasiwasi, sababu anajua anatuma mizizi kwa maji. Anasema hata kama kiangazi itakuja, mimi sina wasiwasi, sababu maji iko karibu na mimi. Sema amen. So anasema hawa wale wenye wanaamini kwa Mungu na wako na confidence na Jehova, ndio hawa watu wanafananisha na ile miti imepandwa karibu na mto ama karibu na maji. Wakati anasema hiyo miti hana wasiwasi yeyote wakati wa mwaka wa kiangazi. Wakati wa mwaka wa kiangazi hana wasiwasi yeyote. Sababu gani? Sababu anajua ashatuma mizizi kwa maji. Sema amen. So wakati niliangalia na nikatazama kwa umakini, nikasema hii neno inaweza tusaidia kama watoto wa Mungu. Sababu sisi tukisema kuanzia leo tubadilishe mawazo zetu na tukasema lazima tuweke mawazo zetu kwa Jehova na tuamini Mungu, tutembee na Jehova mwaka wa 2026. Sema amen. Ndio tunatuma sasa, tunaweka confidence yetu kwa Mungu. Na wakati tutaweka confidence yetu kwa Mungu, ndio tunafananishwa na ile miti yenye imepandwa karibu na maji. Sema amen. Yaani tukiweka confidence, niliuliza swali, ukiwa na rafiki hapa duniani na uko na confidence na huyu rafiki yako, inamaanisha nini? Nani anajua? Yaani rafiki yangu ni senior pastor na niko na confidence na senior pastor, inamaanisha nini kwangu na yeye? Yaani I have a confidence in him. Najua niko na imani na yeye. Yaani inamaanisha nini? I have a confidence. Ama nilisema kwa Kiingereza. Okay, niko na imani na yeye. Inamaanisha nini? Yaani ukiwa na rafiki, yaani hauna wasiwasi sababu uko na rafiki. Sema amen. Yaani ukitembea unatembea salama sababu uko na rafiki. Ukiwa na confidence na rafiki yako inamaanisha, nataka nifafanue kwa ufupi. Inamaanisha yani hauna wasiwasi mahali popote. Sababu ukiwa na changamoto, huyu rafiki yako anaingilia kati, anakusaidia. Sema amen. Yaani uko na confidence na yeye. Sio mtu wa ukipigia simu anaanza kulia. Anaanza kusema hapana bwana niko chini. Hapana bwana hata sinaona maneno haiendi vizuri. Saa hii sina wakati. Inamaanisha hauna imani na yeye. Lakini mtu mwenye uko na imani na yeye, hata ukiamusha saa 6 ya usiku ataamuka. Sema amen.
Amen.
Hata ukiamusha saa ngapi ataamuka. Hata ukistua saa ngapi atastuka. Sababu gani? Uko na imani na yeye. Yani uko na confidence na yeye. Anasema huyu mtu ni mtu wangu, lazima niamuke hata kama ni saa 8 ya usiku. So inasema wale watu wenye wako na confidence na Mungu na watu wenye wako na confidence na Mungu wanafananisha sasa na ile miti amepandwa karibu na Jehova, karibu na maji.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
So tujenge confidence yetu na Jehova. Sasa hapo ndio kazi hiko. Yaani kujenga confidence yetu na Jehova. Ndio Mungu, ukiamusha Mungu hata saa 8 ya usiku anaamuka. Ukiamusha Mungu hata saa ngapi anastuka. Sababu gani? Sababu umejenga confidence yako na Jehova. Wewe unaamini Mungu na Mungu anakuamini. Sema amen.
Amen.
Hapo ndio changamoto kwa Wakristo wengi, wanajaribu kuangalia vile watatatua hiyo shida.
Yes.
Wanaona vile wanaweza tatua sasa, waseme tunataka to build confidence yetu na Jehova ipate isimame imara, lakini ni changamoto.
Yo. Yo. Yes.
Watu wengi wenye wameokoka wanasema tunapenda Mungu, wanakosa kupata kuelewa wanaweza jenga confidence na Mungu kwa njia gani. Sema amen. Na hiyo ndio nimesema ni foundation yetu, tuangalie vile tunaweza jenga confidence yetu kwa Jehova, ndio sisi tuseme tuko na confidence na Mungu.
Amen.
Tukipigia Mungu simu ama tukiomba neno lolote kwa Mungu, Mungu anajibu maombi zetu, hata kama tunaamuka saa 6, hata kama tunaamuka asubuhi, tukiomba Mungu anatujibu maombi, sababu tuko na confidence na yeye, na Mungu atajibu maombi zetu wakati wako na confidence na sisi.
Yes. Yes. Amen. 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 Amen.
Sema amen.
Amen. Amen.
Sababu nyinyi wawili lazima mkuwe na confidence na mwenzako, ama namna gani?
Yes. Ndio.
Kama mimi niko na confidence kwa senior na senior hana confidence na mimi, ataanza kukufa roho, ama namna gani?
Yes.
Ataanza kuangalia aseme hapana, Bishop akinipigia simu hata saa 8 ya usiku naamuka nakimbia naenda naangalia. Lakini mimi nikipiga simu kwake ananiambia hapana, niko busy. Sema amen. So ataanza kupoteza ile confidence kutoka kwangu.
Amen.
Sababu gani? Sababu niko busy. Lakini ukiwa nyinyi wawili mnaaminiana na mko na confidence pamoja na mwingine, inamaanisha kila kitu inaenda salama.
Yes.
Sema amen. So sisi kama Wakristo 2026 nataka tutafute mbinu, na nitakufundisha mbinu ya kubuild confidence na Jehova.
Amen. Yes. Ndio. Yes.
Ndio Mungu akikutazama anakujibu maombi zako kwa urahisi, na wewe utakuwa umeitenda, umebuild confidence kwa Mungu.
Yo. Amen. Yes.
Ndio wewe ukiitisha chochote kile unatarajia, ndio Mungu anakujibu kwa urahisi.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen. Amen.
Na hiyo ndio muhimu kwa Wakristo.
Yes.
Hiyo ndio muhimu kwa Wakristo. Kitu ya kwanza nataka tuweke sasa mbinu ya kujenga confidence na Jehova, mbinu ya kutengeneza relationship na Mungu ikwe sawa sawa.
Yes.
Hiyo ndio foundation. Ndio sasa unasema, ukiulizwa kama Mkristo, unasema mimi nakaa karibu na maji, na ile maji sina wasiwasi na miaka yoyote, hata kama itakuja na kiangazi.
Yes. Amen.
That is why akasema hiyo miti ana wasiwasi na miaka yoyote, hata kama itakuwa miaka ya kiangazi, sababu imepandwa karibu na maji, na hiyo miti ashatuma mizizi kwa maji.
Amen. Yes. Yes. Oh.
Sema amen.
Amen.
Sasa wewe wakati unataka kubuild relationship yako na Mungu, ndio utaanza kusema sasa mimi sina wasiwasi na chochote kile. Sababu gani? Sababu nakaa karibu na Mungu na mizizi yangu nimeshatuma kwa Mungu.
Yes.
Wakati chochote kitafanyika kwa kila mwaka, ndio Mungu atanisaidia, ataweka mizizi. Nimeweka mizizi kwa Jehova, atanijaza kila wakati. Sema amen.
Amen.
Lazima ujue mbinu.
Amen.
Na hiyo 2026 vile uliteseka 2025, hautaishi na ile mawazo ya 2025. Sema amen.
Amen.
Sababu wakati ulikaa na ile mawazo ya 2025, unajua results tayari.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Unajua mtu mwenye amesoma sana,
Mm-hmm.
hata hufai uelezee sana. Yeye anakaa chini, anakaa chini, anaangalia. Anasema ile mawazo yangu ya 2025. Sema amen.
Amen.
Yaani vile nilikuwa nafikiria 2025. Alafu anaangalia mawazo sababu yeye ndiye alikuwa anawaza. Ama namna gani?
Yes.
Alafu anakuja anaangalia results. Yaani mawazo yangu ya 2025 ilileta matokeo gani? Ilileta matokeo mazuri ama mabaya? Kama ilileta mazuri, ndio unaendelea na ile mawazo sababu ile mawazo ilikusaidia. Kama ilileta results yenye haikuwa inaleta furaha kwako, unafaa ubadilishe mawazo kama Mkristo, useme nilikuwa nawaza namna hii 2025, lakini nilipata hizi results.
Yes. Yo.
Uliona watoto wakigonjeka, Uliona mwili yako ikikonjeka, watu wakalala njaa kwa boma yako, watu wakakufa kwa boma zenu, watu wakakuwa na mateso kwa boma zenu, sababu mawazo yenye ulikuwa nazo 2025 ndio ilileta kifo kwa boma zenu, ilileta maafa kwa boma zenu, ilileta visirani kwa ndoa yako, ilileta watoto wenu wakakonjeka, ikaleta vitu ikaharibika kwenu.
Yes. Yes. Yeah. Yeah. Yes. Yes.
Inamaanisha hiyo mawazo ni ya kubadilisha. Sema amen.
Amen.
Mawazo ya kumaintain. Sema amen.
Amen.
Mawazo ya kumaintain ile uliona wakati ulifikiria, na hiyo mawazo inakuwa na connections na nyumba ya Jehova. Mawazo ya kumaintain ile ulikuwa unasimama kwa nyumba ya Mungu, ukaangalia vitu yenye ulifanya na ikaleta matokeo mazuri. Uliona mliendelea kununua shamba, ukaona mkachenga manyumba, mkafanya vitu nyingi. Inamaanisha nini? Inamaanisha mawazo haya ilikuwa mawazo mazuri kwa Jehova. Sema amen.
Amen.
Hiyo ni kitu ya kwanza lazima tufanye, ama lazima tufikirie kama watoto wa Mungu. Lazima ubadilishe mawazo.
Yes.
Lazima ubadilishe mawazo.
Hey, badilika.
Kama ulikuwa au kwa unatoa fungu la kumi, lazima utoe fungu la kumi.
Yes.
Kama uko unatoa sadaka, lazima utoe sadaka.
Ndio.
Kama uko una support kazi ya Mungu, lazima usupport kazi ya Mungu.
Amen.
Kama uko una support neno, lazima usupport neno. Kama uko unasoma Biblia, lazima usome Biblia.
Amen.
Kama uko unaomba, lazima uombe.
Amen.
Kama uko unaimba, lazima uimbe.
Amen.
Yaani lazima ubadilishe mawazo, sababu mawazo ya last year ilileta mateso juu ya maisha yako.
Amen. Yes. Yo. Yeah.
Mawazo yenye ulikuwa nazo, ulikuwa unapigana na wachungaji, lazima ubadilishe hizo mawazo, sababu ilisababisha nyumba zenu wakalala njaa.
Yes. Yes. Yo.
Sema amen.
Yes. Amen.
Yaani tunatafuta solution ya kusababisha boma zenu ikuwe na amani. Sema amen. Na hiyo itakuwa foundation yenye wataelewa.
Amen.
Lakini wale wenye wanasema hii ni kelele, sema amen.
Amen. Amen.
Lakini ikiwa kelele ndio utaishi na mawazo ya 2025, ndio unachenga inaharibika zaidi, sababu kama watoto walilala njaa 2025, ndio watoto watakonjeka tu. Amen.
Amen.
Nataka nikuambie kwa ukweli, wewe kama mtoto wa Mungu lazima upate uelewe. Lazima upate uelewe. Kuna vitu tunajaribu kuweka relationship yetu na Mungu ikuwe sawa sawa. Ukiangalia kwa maandiko kutoka kitabu ya Genesis uende mpaka kitabu ya Revelation, kuna vile Mungu aliandika maandiko. Kuna maandiko yaliandikwa na ikawekwa sheria, kuna vitu iliwekwa na ikawekwa mahitaji kwa Wakristo kutoka kwa Mungu. Mungu akasema hawa ndio waitwe Wakristo, waitwe watoto wangu, lazima watimize haya.
Yes.
Lazima upate uelewe. Sema amen.
Amen.
Yaani wewe ndio ukamilike uitwe mtoto wa Mungu. Wewe ndio relationship yako na Mungu ikwe sawa sawa.
Amen.
Nilipeana example nikasema tukiwa relationship nzuri na senior, niko na confidence na yeye na ako na confidence na mimi. Inamaanisha yale senior alikuwa na expect. Najua hata kujenga rafiki. Yaani useme leo huyu dada aseme nataka huyu dada akuwe rafiki yangu. Najua huwezi tembea tu na mtu tuseme,
Amen.
yani ukiwa unataka kutengeneza rafiki, yani rafiki yako yenye unatembea naye, kuna vitu yenye unatarajianga kwa rafiki yako, ama unatembeanga na mtu yoyote. Yani wewe unataka kutengeneza rafiki, na ukienda mtu mwenye anafuta feki unasikia kutapika, na ule mtu mwenye unataka kutembea na yeye ndiye anafutanga feki, unachagua huyo, unasema huyu hapana, wacha nichague huyu.
Huyu.
Yaani kuna mahitaji yenye unatarajia kutoka kwake, ndiye apata akwe rafiki yako, ndiye apata akwe karibu na wewe. Sema amen.
Amen.
So Mungu aliandika vitu nyingi kwa Biblia. Akasema hizi vitu wakati mtafuata watoto wangu, mtakuja karibu pamoja nami. Sema amen.
Amen.
Na wakati tunaweka hizo relationship yetu na Jehova, ndio wakati tunakamilisha vile iliandikwa kwa Biblia.
Amen.
Kuna vile iliandikwa, tunakamilisha.
Amen.
Tunasema lazima tuitende haya, ndio ile yote tunatarajia kwa Jehova ikwe sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So wakati unatazama unasema mimi kama mtoto wa Mungu nataka niweke relationship yangu na Mungu ikwe sawa sawa. Kama ni mimi nitaenda na iketi chini. Wakati nitaiketi chini nitafungua Biblia. Nitaenda kitabu ya Genesis niangalie Mungu anatarajia nini kwangu ndio nikuwe mtoto wake. Niende kitabu ya Exodus, niende kitabu ingine yenye nafuata, niende ingine nafuata mpaka nimalize kwa kitabu ya Revelation. Niangalie mahitaji yote ya Jehova kwa Mkristo. Wakati nitaangalia nimekamilisha, ndio nitaenda kuimplement moja kwa moja. Sema amen.
Amen.
Na kuna ile rahisi yenye unaweza implement kwa haraka haraka. Wakati utaimplement kwa haraka haraka, ndio unapata unakaribia Mungu sana. Sema amen.
Amen.
Lakini ukisema mimi nimeokoka, yani mtu akiokoka anamaanisha nini? Yani tukisema mimi nimeokoka, kijana wetu wa Muturwa, nikisema nimeokoka inamaanisha nini? Anasema amewacha ila alikuwa anafanya, ameamua kufuata ingine. Ingine ni gani? Ya Mungu. Sema amen.
Amen.
Inajua kuokoka ni ngumu sana. Inamaanisha tofauti na vile unafikiria. Kuokoka sio ati unaamuka tu asubuhi alafu unasema wacha niende kanisani nimeokoka. Alafu unafika kanisani unakuja unapiga makoti unaomba. Unasema nimeokoka. Kuokoka inamaanisha vitu nyingi kwa Jehova. Lazima ndio useme umeokoka napenda Mungu. Inamaanisha uko karibu na Jehova na mizizi yako umeweka na Jehova. Ndio anakusupply kila kitu yenye unahitaji.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Niliuliza swali siku moja. Kama hii miti haisi okopa hata mwaka wa kiangazi, sababu ameweka mizizi kwa maji, inamaanisha atapata jua, atapata baridi usiku na anapata maji kupitia kwa maji. Sema amen.
Amen.
So inamaanisha inakamilika kila kitu. So nikauliza swali siku moja kwa Wakristo. Nikauliza Wakristo, kama sisi tunasema tumeokoka, sema amen.
Amen.
Kama sisi tunasema tumeokoka, kwa nini tena tunalia ndani ya maisha yetu? Kama sisi tunasema tumeokoka, tunapenda Mungu, kwa nini watu wanalia ndani ya maisha yao? Kwa nini watu wanapita kwa mateso juu yao? Sababu Mungu ametuhakikishia akasema, hii miti hana mateso yoyote. Hii miti ana ajali wakati wa kiangazi. Hii miti haileti vitina za yoyote. Sababu gani? Ameweka mizizi kwa maji. Anasema hata wakati wa jua hii miti ana kisirani. Hawezi sikia miti akilalama. Miti amenyamaza. Miti anakunywa maji yake pole pole. Ingawa jua inawaka, wengine miti zingine zinalia, lakini hii miti inatulia. Hii miti haina ugonjwa yoyote. Huwezi pata kama imenyanyua imeanza kuleta visirani. Sababu gani? Sababu imepata maji, inapata kila kitu. So Mungu anauliza, kama sisi watoto wa Mungu tunasema tumekaribia Mungu, inakuwa kuokoka ni kukaribia Mungu. Kama tunasema tumekaribia Mungu na mizizi yetu tumesukuma kwa Mungu, kwa nini tunalalama? Tunalalama sababu gani? Sababu sisi badala ya kukaribia Jehova ndio tunasonga mbali. Ndio akasema kwa midomo zao wanasema sisi tumeokoka, lakini ndani ya roho zao isiko mbali na Jehova. Yaani kwa midomo ni rahisi kusema mimi nimeokoka. Sema amen.
Amen.
Ndio hiyo ndio inaitwanga roadblock. Yaani unazuia vitu nyingi. Hata ukipata mtu kwa barabara saa hii, ukipata mtu anatembea unaigusa, unamwambia ndugu, sasa, unamwambia poa, umeokoka? Anakuambia yeye nimeokoka. Lakini anaenda kidogo anatoa feki anafuta. Ama anaenda kidogo anaanza kutusi wengine. Sema amen. Ilikuwa wamewakisha moto kwa barabara. Sasa nikamwambia, bwana, nataka tupite wapi? Akaniambia sisi tunatoka kanisa tukasema wacha tusherekee kwa barabara. Nikamwambia umeokoka? Akasema yeye nimeokoka. Nikamwambia kwa nini umewakisha moto?
Akasema tulikuwa tunasherehekea. Nikamwambia mnasherehekea na moto? Akasema ndio. Wakati niliuliza maswali ya pili, akaanza kuleta matusi. Nikamwambia sasa kama ulitoka kanisa gani? Akasema nimetoka kanisa hapa chini. Nikaona amerogwa. Sema amen.
Amen.
So watu wanasema kwa midomo zao. Midomo zao ni rahisi kusema mimi nimeokoka, lakini ndani ya roho zao iko mbali. That is why hatuwezi kaa karibu na ile maji.
Amen.
Tunalalama kila wakati.
Yes.
Kila mwaka ikikuja tunasema hatuwezi fanya kazi ya Mungu sababu mifuko zetu zimekauka.
Yes. Yes.
Kila mwaka ikikuja tunasema hii ni Januari, hatuwezi toa sadaka sababu tunapeleka watoto shule.
Yes.
Kila mwaka ikikuja tunasema hatutafanya kazi ya Mungu sababu mwaka ni mbaya na jua inawaka, hakuna chakula kwa nyumba zetu.
Yes. Yo. Yes. Yes.
Tunalalama kila wakati. Ukifika kwa boma unalalama, ukifika kanisani unalalama, ukifika kazini unalalama.
Yes. Yes. Yo.
Kwa nini unapiga kelele kila wakati? Sababu mizizi yako haiko ndani ya maji. Lazima uangalie.
Yes.
Jaribu kuweka mizizi kwa maji. Sema amen.
Amen.
Yaani lazima uweke mizizi kwa maji. Na wakati unaweka mizizi kwa maji ndio hautalalama.
Amen.
Itafika Januari hautaona jua. Wakati inafika Januari unatoa fungu la 10 kamili.
Yes.
Wakati inafika Januari unatoa sadaka yako.
Yes. Yes.
Wakati inafika Januari unajenga nyumba ya Mungu.
Yes.
Sababu gani? Sababu hauna lalama juu ya maisha yako. Mizizi iko ndani ya maji tayari. Inamaanisha wakati wa jua inawaka haileti shida kwako, lakini bado unatoa matunda. Sema amen.
Amen.
That is why Biblia ikasema haijalishi vile mwaka itakuwa. Sema amen.
Amen.
Nitarudia number 8. They will be like a tree planted by the water that send out a root by the stream. It does not fear when the heat come. Yani wakati wa joto ikikuja haogopi. Sema amen.
Amen.
Anasema haiogopi. Its leaves are always green. Anasema tawi yake kila wakati inakuwa green. It has no worries in the year of the drought. Ana worries yoyote. Ana lalama yoyote wakati wa kiangazi. Kwa mwaka wa kiangazi ana lalama yoyote. Sema amen.
Amen.
It never fail to bear fruits. Anasema haikosi, kila wakati inazaa matunda. Sema amen.
Amen.
Yaani kila wakati inazaa matunda. Kwa nini inazaa matunda? Haisemi hii ni wakati wa kiangazi hakuna matunda. Nilikuwa nimeenda Ukambani. Nikaenda Ukambani nikafikiria nitapata matunda. Wakati nilifika Ukambani nikauliza watu wa Ukambani. Nilikuja nikiwa na furaha nitakuja kukula matunda bila kununua. Sababu tunasikianga matunda inatoka wapi?
Ukambani.
Ukambani. Wakati nilifika huko akaniambia hapana, saa hii hakuna matunda. Nikauliza kwa nini? Akaniambia ni wakati wa kiangazi. Sema amen.
Amen.
Akasema ikifika wakati wa kiangazi matunda haitakuwa tayari. Lakini ukikucha itanyesha kidogo alafu jua iwake kidogo matunda inapatikana. Sema amen.
Amen.
Lakini Mungu amekataa hiyo maneno.
Yes.
Akasema ile miti iko karibu na maji, imetuma mizizi yake kwa maji, inaleta matunda kila wakati.
Yo. Yes.
Sema amen.
Amen.
Sasa Wakristo wengi wamekaa kama zile matunda za Ukambani.
Yes. Yes.
Inamea tu wakati inakuja mvua kidogo na kiangazi kidogo inazaa matunda.
Yo. Yes.
Inasema ni season. Anasema wakati unapenda Mungu hakuna seasonality. Sema amen.
Amen.
Yaani upate season yoyote. Hauwezi sema hii leo ni wakati wa kiangazi, unapata watu wataanza kulia. Sema amen. Na wanapendanga kulia Januari.
Amen.
Unapata mtu unamwambia niaje bwana, anasema salama. Ukamwambia tulikuwa tunataka tu support till. Anasema we bwana unaongea mambo ya till na hii Januari. Unaona vile jua inawaka. Unasikia hiyo maneno? Anakuambia unaongea mambo ya kujenga nyumba ya Mungu Januari. Kwanza ukiweka harambee Januari, atakwambia Bishop umerogwa. Yaani wewe tangu uzaliwe mpaka wa leo hauchai jua Januari ni mwezi wa kiangazi. Yaani umeona watu wakiwa na pesa Januari? Atakuuliza hiyo swali. Umwambie hapana, sababu wewe ni mtoto wa Mungu na umeweka mizizi kwa Mungu, anakusupply na kila kitu.
Yes.
Anakuambia hapana, Januari ni mwezi mbaya.
Yaani Januari ni mwezi yenye imekauka. Sema amen.
Amen.
Hata ukipika kwa mtu yoyote atakwambia Januari bwana, hata ukipikia mtu yoyote.
Yes.
Nimeona watu wametuma message kwangu kutoka juzi, anasema unisaidie na hii kidogo. Na sasa mimi sitamwambia hii ni Januari, nikamwambia tunasaidiana tu.
Yes.
Lakini sababu ukifika wakati wa Januari unamwambia watu tutoe sadaka, anasema hapana, hatutatoa, tunatoa kidogo sababu ni Januari. Ujua wa watu wachaokoka. Sema amen.
Amen.
Yaani ujua wa watu hawachafanya nini?
Hawajaokoka
Sababu mizizi zao asiko kwa Mungu, ama wameokoka lakini wako mbali na Jehova.
kwa Mungu. Yes.
Mizizi zao haiko karibu na Jehova.
Yo.
Wakati utaokoka na umwambie Jehova, mimi nimeokoka na mimi nakupenda Jehova, na ukae karibu na Mungu, ndio mizizi yako itakaa na Jehova.
Yes. Yo. Yo. Amen.
Hatakuwa naona ni Januari, hatakuwa naona ni mwezi wa pili, hatakuwa naona ni mwezi wa nne, hatakuwa naona ni Disemba.
Yo. Yes. Yes.
Utakuwa una supply kila wakati.
Amen. Amen.
Kama ni usiku unasanya maji, kama ni mchana inasanya maji.
Amen. Amen.
Wakati wa kiangazi watu wakilia, unavuta maji kwa mizizi.
Amen. Amen.
Inamaanisha unapata nguvu, unaanza kupata nguvu kila wakati.
Yes.
Watu wanangoja wewe ulale njaa Januari, anaona unapika chapati Januari.
Amen. Yes. Amen.
Watu wanangoja ulie Januari, anaona unashangilia Januari.
Yo.
Wakati unashangilia, sababu unakaa na ile miti, unakaa karibu na maji, maji inakuja kwako kila wakati.
Amen. Yes. Yo. Amen.
Na Jehova anasema kwa wale wote wenye wameamini, wale wote wenye wameweka confidence, ndio maji sasa itakuja kwetu.
Amen. Yes. Yo. Yo.
Sema amen.
Amen. Amen.
Lazima upate hiyo confidence kwa Jehova. Sema amen.
Amen. Amen.
Na njia ya kutengeneza ama kuokoka, nataka nikufundishe njia ya kuokoka.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Hii maneno ya kwenda kando kando, ama hii maneno ya kuperusi. Unajua kuperusi ni ile ya kupita chuchu, yani ile ya kucomfort. Yani umeaiona, yani tuna comfort wa Kristo. Wachungaji wana comfort wa Kristo, yani wanaipitisha juu ndio wasijue ni nini tunafaa tufanye. Nilikuwa nauliza jamaa mwingine akaniambia, nikamwambia wewe bwana, naona unafanya State House. Akaniambia yeye. Nikamwambia lakini ya mandugu zako hawa ni kama wanarekareka kidogo. Akaniambia hapana, wacha nikwambie siri moja. Sema amen.
Amen.
Akasema wacha nikwambie siri moja. Ukitaka watu wakuinamie, lazima wakuwe maskini.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Nikamwambia hii ni ujinga. Kama unafanya State House, mandugu zako lazima wakuwe na
Na pesa.
lazima wakuwe na pesa. Ama namna gani? Lazima wakuwe na pesa.
Na pesa.
So kuna vitu yenye tunasema kila wakati kwa Wakristo, lakini Wakristo wanakuja wakisema sisi tunalia njaa, na mimi nataka tutaiondoa 2026.
Yo. Yes. Yes. Kwa jina la Yesu.
Tunasema watu lazima waokoke, wakae karibu na Jehova ili apate maji kwa Jehova na apate utajiri kwa Jehova.
Yes. Yes. Amen. Amen. Riba shekeri
Lazima upate kuelewa.
Amen.
Lazima upate kuelewa kama Mkristo.
Amen. Amen.
Wewe ni mtoto wa Mungu na lazima usonge mbele. Sema amen.
Amen.
Hautalia njaa kila wakati. Ikifika Disemba unalia njaa, ikifika Januari unalia, ikifika mwezi wa 4 unalia, ikifika mwezi wa 8 hata kama watu wanavuna bado unalia, na wewe unasema Mkristo.
Amen. Umekataa. Yes.
Lazima ubadilishe mawazo na ukae karibu na Jehova ili upate maji ya uzima kila wakati na Mungu akutie nguvu.
Umekataa. Yes. Amen.
Sema amen.
Amen. Amen.
Nataka nikupatie
Yes.
mwelekeo ya kuokoka.
Ndio.
Sema amen.
Amen.
Mwelekeo ya kuokoka. Sema amen.
Amen.
Nataka watu wote wakaribie nani? Mungu. Sema amen.
Amen.
Nataka watu wote wakaribie Mungu. Mwelekeo, kuna vitu nyingi iliandikwa kwa hii Biblia. Na Mungu akasema yeyote yule mwenye atakamilisha ama atatenda kulingana na vile iliandikwa kwa Biblia, ndiye atakuwa mtoto wangu mwenye ako karibu na mimi, sababu anatimiza.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Lakini kuna zile rahisi.
Yes.
Kuna zile rahisi yenye inaweza kusukuma kwa urahisi ufike karibu na Jehova.
Yo.
Sema amen.
Amen. Amen.
Nataka uanze na hizo zenye ziko karibu na italeta blessing kwako kwa urahisi. Sema amen.
Amen.
Ile iko rahisi kabisa yenye unasema hii ni rahisi. Ninajua tukiwa Tunafanya kazi, tunaangalia, tunasema hii ni the lowest fruit, yani ile matunda iko karibu. Kunajua kwa miti kuna matunda yenye iko juu na kuna matunda iko chini. So wanasemanga lazima uchukue kwanza ile iko chini, iko karibu, ndio kitambo ufike ile ya juu utakuwa umevuna hii ya chini, ama namna gani?
Yes.
So kuna ukiokoka unataka kukaribia Mungu, kuna zile vitu yenye unaweza fanya kwa urahisi bila kustrain kwa maisha yako, na wakati utaitenda haya ndio unakaribia Jehova kwa urahisi. Sema amen.
Amen.
Ya kwanza ni kuingia kanisani. Sema amen.
Amen.
Lazima ukuwe mtoto mwenye anaingia kanisani.
Amen.
Ukiingia kanisani, hiyo ndio sheria ya kwanza kusema nataka nikaribie Jehova.
Amen.
Sema amen.
Amen.
So kama ulikuwa unakuja kanisani Sunday moja kwa mwezi, lazima ukuje kila Sunday.
Yes.
Kama ulikuwa unakesha mara moja kwa mwezi ama kwa mwaka, lazima ukeshe kila wakati.
Oh.
Hiyo ndio njia moja ya kukaribia Jehova. Sema amen.
Amen. Amen.
Wakati utakuja kanisani kila wakati, unakesha ama unakuja kanisani, utafika kanisani utajifunza.
Yes. Oh. Yes.
Kitu ya pili, utajifunza kuwa na Biblia.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wakati utakuwa na Biblia, utakuwa unasoma Biblia kila wakati. Unasoma Biblia ukiwa kanisani, unasoma Biblia ukiwa nyumbani.
Yes.
Wakati unanenepa na Biblia, unaanza kujifunza kuomba.
Yes.
Unajua kuna watu wengi wako mahali hapa, kuna Wakristo wenye wameokoka, lakini hawaombi for themselves, hawaombi kwa wenyewe kwa wenyewe.
Amen. Yes. Kabisa. Yes. Oh.
Anasema tunategemea maombi kwa pastor.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Kitu ya tatu, lazima ukuwe mtu mwenye anaomba. Sema amen.
Amen.
Kitu ya nne yenye iko karibu, the lowest fruits yenye iko karibu, lazima ukuwe mtu mwenye anatoa sadaka, na sadaka yenye inakubalika kwa Jehova.
Yes.
Yaani utoe sadaka kwa Mungu. Usiseme mimi sitatoa lakini wengine watatoa.
Amen. Amen.
Usiseme ni Januari, angalia Januari, sababu unakaa karibu na Mungu, uko na uwezo wa kutoa fungu la kumi.
Yes. Oh.
Sema amen.
Amen. Utoe.
Hiyo ni the lowest hanging fruit. Sema amen.
Amen.
Ya tano, lazima utoe fungu la kumi.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Ukikamilisha haya tano, ukasema mimi nitaenda kanisani kila Sunday, mimi nitaenda kesha kila Friday, mimi nitaenda kanisani nikipatikana.
Yes. No. No. Yes.
Alafu sasa wakati utafika kanisani, ukwe na Biblia ya kuabudu Mungu, na ukwe mtu mwenye anaomba, ukwe mtu mwenye anatoa sadaka, ukwe mtu mwenye anatoa fungu la kumi.
Amen. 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 Amen.
Hiyo ni machache yenye iko karibu na yale yenye anakaribia Jehova.
Yes. Yes.
Utakuwa umekamilisha 3/4 ya ile vitu yenye unafaa ukaribie Jehova.
Yes. Amen.
Utakuwa umekamilisha haya, unakuja unasongea Jehova.
Amen. Amen.
Tuashumi ni Jehova na wewe ndio uko hapa.
Yes. Amen.
Sasa wakati unakuja kesha leo, unakuja ile mwezi ingine, unakuja kanisani leo, unakuja ile mwezi ingine, lakini Jehova ako hapo.
No. No.
Wakati unakuja kila Friday, ndio sasa unaenda step ya kwanza, unaenda unatuma, lakini mizizi bado iko mbali. Wakati unasukuma mizizi kwa Jehova, unapata inaenda inapenya, lakini mchanga imekauka, mizizi yako haiendi kwa haraka.
Yes. Yes. Yes.
Wakati unakuja kanisani kila Sunday, unasonga, mizizi inaanza kukaribia.
Amen.
Wakati unaanza kuomba, unatuma step ya pili ama ya tatu, unasongelea.
Yes. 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 Yes.
Wakati unakuwa na Biblia unasoma, unasongelea tena.
Yes. Yes.
Wakati unatoa sadaka yako, unasongelea.
Oh. Amen.
Wakati unatoa fungu la kumi, unakaribia.
Amen.
Wakati unatoa support yako, unaigusa sasa, mizizi inaanza kuingia, inaenda inagusa, inaleta maji kwako.
Amen. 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 Yes.
Unaanza kusikia mwili unakuwa na afya mzuri, unaanza kusikia anga inabadilika, unaanza kuona vitu inatendeka kwenu, unaanza kununua mashamba, unaanza kujenga manyumba, unaanza kununua magari, unaanza kusupply maji kwa wengine, unaanza kuuza maji, unaanza kufanya chochote.
Amen. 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 Yes. Amen. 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 Yes.
Sababu gani? Uko na maji, umekaribia kwa Jehova na inakusupply na kila kitu.
Amen. Amen. Amen.
Unapata amani kwa nyumba yenu, unapata kila kitu iko sawa.
Amen. Amen.
Sababu gani?
Yes.
Umejua vile unafanya.
Yes.
Lakini wale wote wenye wako mbali na Jehova, mizizi inaenda inakufa njiani.
Yes. Ndio.
Wakati mizizi inakufa njiani, anakufa roho, anasema hizi makanisa naye, hizi makanisa tumeenda lakini hatuoni matunda.
Yes.
Anasema wameenda lakini hawaoni nini?
Matunda.
Utaonaje matunda na uko mbali? Imagine Jehova ako huko na wewe uko hapa. Kazi yako tu hapo ni kutubu. Baba Yesu unisaidie. Oh Yesu wa Nazareti unisaidie. Unatubu tu hapa. Unakanyaga miguu zako kwa uwezo. Unaona nasema nimetubu kwa uwezo. Nimetubu kwa Baba wa mbinguni. Yesu wa Nazareti unisaidie. Lakini bado uko mbali na Jehova. Sadaka hautoi yoyote, fungu la kumi hautoi, hauna ombezi, hauna chochote, haukuji kanisani. Ukikuja Friday moja, unakuja next year.
Oh.
Ukikuja Sunday moja, unakuja next month.
Yes. Yes.
Lakini ukikuja hiyo Sunday unasema nataka nitoe dhambi zangu, dhambi yenye nimetenda last month.
Yes.
Baba Yesu uniondolee, uniondolee hizo dhambi Baba yangu, ondoa dhambi zote Baba wa mbinguni.
Go.
Unatubu mpaka miguu inauma, lakini uko mbali na Jehova. Watu wanatoa sadaka, wanakuja wanaelekea Jehova.
Yes.
Watu wanakuja kanisani kila Sunday, wanakuja karibu na Jehova. Watu wanakuja kesha, wanakuja karibu na Mungu.
Yes.
Watu wanakuja wanatoa fungu la kumi, wanaelekea kwa Jehova.
Amen. Amen. Yes.
Hawaombi sana, lakini wako karibu na Jehova.
Yo. Amen.
Mizizi inaingia kwa Baba Yesu, anapata maji ndani mwao.
Amen.
Watu wanapona, watu wanainuliwa, watu wanaenda kwa anga ingine, watu wanabarikiwa.
Yes. Amen. Yes.
Na unabaki tu hapa unaimba, unabaki unatubu, unatubu, unasema Baba Yesu nakusihi, Baba Yesu nakuomba, Baba Yesu nakusihi, uniondolee makosa yote, uniondolee Baba yetu. Na watu wanamove, watu wanaenda, watu wanasonga, watu wanakaribia, watu wanakaribia, na wewe unatubu, wewe unatubu, na watu wanaelekea hapo.
Amen. Amen.
Nataka uache hiyo maneno hii mwaka.
Yes.
Wacha hiyo maneno hiyo mwaka.
Yes.
Kuja kanisani kila Sunday, kuja kwa kesha kila Friday, ondoa, toa sadaka yako, soma Biblia, imba ukiwa kanisani, soma Biblia, omba ukiwa kanisani, toa fungu la kumi, utakuwa umekaribia.
No. Yes. Amen. Amen.
Na mizizi itakuwa sawa.
Amen.
Mizizi itakuwa sawa.
Amen.
Hautateseka.
Amen.
Maugonjwa haitakuwa kwenu. Lakini hii kutubu hapa, unatubu mara moja kwa mwaka ama kwa mwezi.
Yes.
Ati tumetubu Bwana, hiyo dhambi yote imetusamea. Hey, tumetubu Bwana. Hey, hey. Hey, tumetubu. Anasema wametu.
Ametubu.
Miguu itakuuma tu. Tutawaosha miguu hapa. Miguu
Inauma.
inauma sababu ulitubu sana. Sasa ukikuja wanasema hii miguu imesumbua, na kuambia unatubu sana. Wacha kutu karibia Jehova.
Kutubu. Amen.
Wacha kufanya nini?
Kutubu.
Yaani kutubu ni kidogo, lakini kukaribia Mungu ni sahihi.
Ni zaidi.
Lazima ukaribie Jehova.
Amen.
Sababu watu wengi wanasema hapana, tunaona mwili zetu haiko salama, lakini mwili wenu iko salama wakati mtakaribia Jehova.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Unajua nimeona watu wengi akauliza kwa mawazo sawa.
Yes.
Nimeona wakiuliza kwa mawazo sawa. Akasema Bishop, kwa nini amewacha dhambi? Sema amen.
Amen.
Yaani ameuliza kwa mawazo sawa. Nimeona watu wengi. Sema amen.
Amen.
Hiyo ni kitu, hiyo ni basic. Unajua huwezi enda class 8. Huwezi enda class 8 ama form 4. Yaani our students wanajiandaa kuingia university. Alafu ukifika huko unamwambia 1 plus 1 is equals to 2. Utaenda kumwambia? Utaenda kumwambia?
Pana.
Yaani unafika form 4, yani wanafunzi wenye wanajiandaa kufanya mitihani ya form 4. Alafu unamwambia good morning students, anasema good morning sir. Unamwambia leo nataka tuangalie 1 plus 1 is equals to 2. Tuko tayari tujifunze hii? Hata kuambia mwalimu ngoja kwanza, umerogwa.
Hiyo tulisoma Nazareth. Sema amen.
Amen.
Anasema hiyo ndio mwalimu alitufundisha tukiwa Nazareth. Akasema 1 plus 1 is equals to 2.
Oh.
Sasa nikikuja kukuambia saa hii, wacha dhambi utaenda mbinguni. Utaniuliza Bishop, hiyo tuliwacha wakati tuliokoka, wakati tulibatizwa ndio tukawacha dhambi. Sema amen.
Amen.
Sababu nimeona watu wengi hapa waliuliza. Sema amen.
Amen.
Nikasema wacha nijibu hiyo. That is why nikakuja karibu. Wacha nirudi huko sasa. Sema amen.
Amen.
So hizo ndio vitu yenye iko karibu. Hizo ndio vitu yenye inakusababisha ukaribie Jehova. Sema amen. Na tukiweka hii, tuseme hii ni foundation yetu ya 2026.
Amen.
Tutake tukaribie Jehova. Useme nitakuwa naingia kanisani mapema kila Sunday. Sitakuwa nakosa kanisani. Nitakuwa naingia kesha kila Friday, sitakuwa nakosa kesha.
Amen. Amen. Amen.
Nitakuwa nasoma Biblia kila wakati, sitakosa kusoma Biblia.
Amen.
Nitakuwa naomba kila wakati, sitakosa kuomba.
Amen.
Nitakuwa natoa sadaka yangu kila wakati, sitakosa kutoa sadaka.
Amen.
Nitakuwa natoa fungu la kumi kila wakati, sitakosa kutoa.
Amen.
Hizo zote ukiitenda ni zile vitu iko karibu na inasababisha wewe ukae karibu na Jehova.
Yes. Yes.
Sema amen.
Amen. Amen.
Na maisha yako itakuwa rahisi sana.
Amen.
Hauta struggle kwa maisha yako.
Amen.
Utapata kila kitu iko sawa.
Amen.
Lakini ukikosa kukamilisha hayo, hakuna hacha.
Yes.
Hata hakuna haja ukuje kanisa. You are wasting your time. Inajua hizi vitu sio maombi. Hizi vitu sio maombi. Ni matendo. Ni watu kuingia kwa matendo na kufanya kulingana na vile Biblia inasema.
Inasema.
Ukifungua hii maandiko, ukifungua maandiko usome kutoka kitabu ya Genesis mpaka Revelation, unapata hizo vitu zote nimekuambia iko kwa Biblia. Sema amen.
Amen.
Iliandikwa na ikasemekana watoto wangu wakikamilisha haya ndio hawa wataqualify kuwa watoto wangu. Sema amen.
Amen.
Inajua Mungu ni wa miujiza.
Yes.
Hakusema tu nimeumba watu na nimeweka duniani na hawa watu ni watu wangu. Hakusema hivyo tu. Alienda akaona akasema hawa watu ni wengi sana na wote watakuwa wananisumbua. Wengine watakuwa wanaenda wanakunywa pombe wakipiga nduru. Akisema Mungu tuangalie, hatuna pesa ya pombe. Sema amen.
Amen.
Wetu wanaenda huko wanapika nduru, wanamwambia Mungu, Mungu angalia, hatuna pesa ya kwenda kukula raha. Na Mungu anajibu sababu ni watu wake. Akasema hapana, hawa watu watakuwa watu wengi, lakini nitaandika policies. Akaandika Biblia. Akasema policies yetu ni Biblia. Sema amen.
Amen.
Akasema ndio aitwe mtoto wangu.
Yes.
Ndio aitwe mtoto wangu lazima afuate zile policies nimeandika.
Amen.
Ndio aitwe mtoto, ndio aniite na mimi niitike. Kama ingeandikwa Biblia, najua hata walevi wangekuwa wanapiga kelele sana. Angekuwa anaita Mungu kila wakati anamwambia tunataka pesa.
Pesa.
Lakini Mungu akabadilisha mawazo akasema ndio hawa watu waniite na niitike, lazima wafuate ile iliandikwa kwa Biblia. Lazima watende kulingana na vile iliandikwa kwa Biblia. Ndio wakikuja mbele yangu, unalala saa 6 ya usiku, mama nyumbani anakupigia simu ama mzee anakupigia simu Nairobi, anasema nasikia mtoto ni mgonjwa, na vile huyu mtoto nasikia choto.
Amen. Yes. Yo.
Wewe mzee unaamuka saa hiyo, unakeukia ukuta, unamwambia Jehova, angalia mama amepiga simu nyumbani, nasikia anasema nasikia mtoto anasikia choto.
Yes. Yo.
Yesu wa Nazareti, tembelea hiyo boma.
Yo.
Malaika saa hiyo Mungu anaamuka anasema rafiki yangu nasikia anaomba, anasema mtoto nyumbani ni mgonjwa.
Yes. Yo.
Anatuma Michael, anamwambia enda haraka haraka, enda ulete uponyaji kwa hiyo mtoto.
Amen. Amen.
Kabla hujasema amen Nairobi, unapata simu inatoka nyumbani, mtoto anakula vizuri, ana maneno, amekuwa na furaha, amecheka, ni kama tu alikuwa anasikia choto, lakini amesikia furaha haraka haraka.
Yes. Yes. Amen. Amen. Amen.
Lakini wewe umeamuka, umeomba, umemwambia Jehova ondoa kila aina ya anga. Sema amen. Tunataka tufuate haya nimesema, ndio sasa yale yote yenye tutauliza Mungu. Sema amen.
Amen.
Tutauliza Mungu, tutamwambia Jehova, tutaamusha hata Mungu saa 8 ya usiku na anaamuka kutujibu maombi zetu. Sema amen.
Amen.
Unajua watu wengi wamekufa roho sana. Senior, unajua watu wengi wamekufa roho sana hapa. Watu wengi wamekufa roho sana hapa.
Anasema Bishop, tulikuwa tunafikiria anatuambia vitu rahisi. Yaani anatuambia vitu ngumu. Ni kama kuchukua mifupa upatie mtoto wa miaka 1. Sasa anasema sisi bado hata kufika kukula mifupa, hata wacha mifupa hata nyama, sisi bado tunakunywa maziwa. Najua mtoto mdogo lazima upatie maziwa. Ndio sasa akianza kugrow anaanza kupata meno ya kukula nyama. Akikuwa mkubwa anapata nguvu ya kukula mifupa.
Mifupa.
Sasa anaulizana maswali, anasema sasa Bishop, sasa hii maneno ameharibu. Sasa anasema ati tutoe fungu la 10. Tutatoa fungu la 10 na hii chua. Anasema anatupatia chakula gani? Hii ni chakula gani anatupatia saa hii? Anasema alikuwa anafikiria, anasema tukeshe tukitubu. Hiyo ndio rahisi. Sababu kukesha akitubu, hiyo ndio rahisi. Anasema tulikuwa tunafikiria anatuambia tukuje tulale kanisani tukiomba. Hiyo ni rahisi. Kwa nini anatuambia tutoe fungu la 10? Yaani wanachikwasa kwa roho zao. Nimeangalia watu wengi wamechikwasa. Anasema Bishop wako na mchezo sana. Jamaa huyu sijui alitolewa wapi huyu jamaa. Ni kama tu yule jamaa mwingine. Ana huruma na watu. Yaani analeta hii after hii, analeta hii after hii. Ama namna gani? Anasema huyu jamaa ni kama yule jamaa mwingine. Yaani analeta hii after hii, analeta hii after hii. Mi nataka nikusukume uende karibu na Jehova, na solution ya kuenda karibu na Jehova ni kutoa fungu la 10 na kutoa sadaka yako na kukuja kesha kila wakati.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Najua kuna watu wanajipendanga sana. Ikifika Friday usingizi inakuja double double.
Yeah. Kubwa kubwa.
Sasa anasema tena, anasema tukuje kwa kesha. Na vile hatutaki kesha. Yaani huyu jamaa tena anaongezea vitu zingine. Hata kama tutavumilia kutoa fungu la 10, tena amesema tukuje kwa kesha. Yaani huyu jamaa kweli anafikiria watu. Ako na upendo na watu. Unasikia Kribina vile wanajiuliza. Anasema huyu jamaa ako na upendo na watu kweli. Yaani ametukasia tutoe sadaka. Akaenda step ya pili akatukasia tutoe fungu la 10. Akaenda step ya tatu akasema tukeshe tukiomba. Huyu jamaa kweli ako na upendo? Ha?
Yes, ako na upendo.
Ako na upendo huyu jamaa kweli?
Ako nayo.
So hiyo ndio solution. Hiyo ndio solution ya kubarikiwa.
Amen.
Hakuna solution nyingine. Hata ukikuja nikuombee, nikumwagie mafuta ya pembe, niseme Baba aliye juu mbinguni, hata niite Musa mwenyewe. Wacha hata mimi, hata Musa mwenyewe akishuka. Wacha hata nabii, hata Petro akishuka. Si ni Petro aliamusha Miriam? Hata Petro mwenyewe akishuka, akuja kumwagia mafuta ya pembe, aseme barikiwa kila wakati. Hakuna baraka itakuja mpaka utende vile nimesema.
Yes. Ndio.
Mimi nimefanya research kwa maandiko. Nimeenda nikaketi kwa nyumba yangu peke yangu. Usuri wangu nakaanga peke yangu. Hatukaangi na watu wengi. Nafukusanga watoto waende shule.
Yes.
Alafu nakaa peke yangu kwa room. Alafu nafanya research kwa Biblia. Ndio watu wabarikiwe, watabarikiwa kwa njia gani? Nauliza Mungu.
Yes.
Mungu ananipatia kwa ndoto, anasema wabarikiwe usomee hii maandiko. Watabarikiwa. Na hiyo ndio nimesema kulingana na vile iliandikwa kwa maandiko.
Amen.
Sema amen.
Amen.
So ukitenda haya, ona baraka zako zinakuja kwa urahisi. Lakini ukikataa haya na ufuate vile unafikiria last year, ile mateso uliona last year, hiyo ilikuwa kionjo tu.
Yes.
Utaona mateso double double. Lakini sitaki watoto wa Edeni waone mateso.
Yes.
Nataka watoto wa Edeni waone mabadiliko, wasonge mbele, sababu niliona watu wakiondoka Kawangware wakienda Runda.
Amen. Amen. Yeah. Amen.
Niliona watu wakiondoka wakienda Karen.
Yes.
Niliona watu wakiondoka wakienda Kileleshwa.
Amen. Amen.
Lakini watu wa kukulala kwa nyumba wake wakati wa kesha hawataingia Kileleshwa, lakini watatoka Kawangware wanaenda nyumbani Ushago. Hata afadhali Kawangware. Sasa utaenda Ushago. Yaani badala ya wewe utoke Kawangware uingie Kileleshwa, yaani badala ya kutoka Kawangware uingie wapi? Kileleshwa. Yaani unatoka Kawangware unaenda Ushago.
Ushago.
Sababu unasema maisha imekuwa ngumu. Imekuwa ngumu.
Morini weka bidii, Morini aweke bidii kwa kesha.
Sema amen.
Yeah, aweke bidii kwa kesha. Sema amen.
Amen.
Lazima uangalie na utende haya na useme sasa sisi tutabadilisha mawazo na tuna focus kwa Jehova na tunaangalia Jehova na tuna focus kwa nyumba ya Mungu.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Tutajenga hata kama ni Januari, hata kama ni Januari jua inawaka, sababu tuko karibu na Jehova, maji inakuja kwetu kwa haraka.
Amen. Yes. Yes. Yes.
Tutatoa fungu la 10, hata kama bishop atasema tupanga harambee next week, tutakubali tuweke Januari, sababu sisi tuko karibu na Jehova.
Yes. Yo. Yes.
Sema amen.
Amen. Amen.
Sasa nikikusikiza siku ingine nitapanga harambee Januari, alafu nikusikize ukisema Bishop, yani umeweka harambee Januari, kichwa yako ni mzuri. Najua ananiulizanga hivyo, na kweli najua haezi niheshimu. Bishop, nauliza kichwa yako ni mzuri, umeona jua vile inawaka? Umeenda huko kwenu ukapata kuna mahindi kwa shamba? Mwambia huko kwetu najua kusangi, unajua huko kwetu I think walisahau. Najua huko kwetu ingekuwa Kanani. Nasema kwa ukweli. Siuende Kericho uone. Saa hii inanyesha, hata nilipiga simu jana. Akasema inanyesha, lakini ingekuwa Kanani. Sema amen.
Amen.
Lakini najipendanga kidogo. Sema amen.
Amen.
So tutaweka Januari ama tufanye project kubwa Januari. Alafu nisikize watu wanasema Bishop, kwa nini umepanga hii maneno Januari? Ungengoja mwezi wa 4. Nitakwambia utakaa karibu na Mungu. Wewe uko mbali
Na Mungu.
na Mungu, sababu wale wenye wako karibu na Mungu hawalalami, hawana lalama zozote ile, sababu wanakaa karibu na Mungu na Mungu ana supply chakula kwao. Sema amen.
Amen.
Mizizi zao ziko kwa Mungu na Mungu ana supply chakula kupitia mizizi zao na hao wenyewe wanapata chakula ya kila siku. Sema amen.
Amen.
So usicomplain. Sitaki kusikia complain.
Yes.
Siku yeyote ile tutatoa fungu la 10.
Yes.
Tutasupport kazi ya Mungu. Tutajenga nyumba hii hata kama ni Januari, hata kama ni Februari, hata kama ni March, hata kama ni April, hata kama ni November, hata kama ni December.
Amen. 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 Yes.
Tutakuwa tunafanya kazi ya Mungu kila wakati na tunafanya chochote kile kila wakati, sababu sisi tunakaa karibu na Mungu.
Yo. Amen.
Sema amen.
Amen. Amen.
Nani anasema ako tayari mpaka hapo? Inua mikono yako juu. Kama uko tayari, kama uko tayari, kama uko tayari, lazima tufanye kazi ya Mungu. Sema amen.
Amen.
Na kama uko tayari unasema napenda kufanya kazi ya Mungu namna hiyo, na ukasema sitaangalia Januari, nataka utoe simu yako na useme nataka ni support hili, sababu si tulisema hakuna kuangalia Januari, ama tulielewana kweli? Sasa toa simu. Senior, toa simu yako. Nataka niangalie wale wenye wanaangalia Januari. Alafu ukitoa unasimama. Nitakuuliza swali, kwa nini unaangalia Januari? Kwani uko mbali na Jehova? Toa simu na usimame. Najuanga mimi nilisomea psychology ya watu. Sasa najua anatoa simu alafu anaendelea kukaa. Sasa ukitoa simu na una support, simama kwa miguu zako. Na ukiwa nyumbani unasema unataka kutuma, nitakupatia hiyo namba. Enda kwa M-Pesa. Enda kwa M-Pesa kama umetoa simu. Na usimame, simama kama unatuma. Simama kwa miguu yako. Nataka niangalie wale wote wenye wanakaa karibu na Mungu na wale wengine wanasema ni Januari. Enda kwa M-Pesa, enda lipa na M-Pesa. Enda lipa na M-Pesa. Enda option ya buy goods. Enda option ya buy goods. Atakuitisha till number, weka 25 39 51. 25 39 51. Alafu utaweka amount, atakuitisha amount, weka amount ile unataka kuweka. Atakuitisha pin, weka pin yako ya M-Pesa. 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 Atakuletea option 1 or 2, finya option 1. Finya option 1.
Ukiwa nyumbani unasema sitaki kulia kwa ajili ya Januari, vinya option 1, atakuletea message ya Eden Gospel Trumpet Ministry, atakuletea message ya Eden Gospel Trumpet Ministry. Yani wale wengine wote wenye tumekaa tunasema tunakaa mbali na Jehova, yani nataka nione wale wenye wanasema tunakaa karibu na Mungu. Kuombea na Baba wa mbinguni atatenda mema. Roho Mtakatifu atatenda mema. Yesu wa Nazareti atatenda mema. Na ukiwa kanisani umetuma, nataka nitainena kwa anga za mbinguni. Nataka nimwambie Jehova, wewe ndio Mungu. Hawa ndio watoto wako wameenda step ya kwanza, Baba wa mbinguni. Hawa ndio watoto wameenda step ya kwanza, Baba yangu. Wakasema watafanya kazi yako kulingana na mapenzi yako. Roho Mtakatifu, tazama wameenda step ya kwanza. Roho Mtakatifu, wametazama Jehova, wanasema wanaenda step ya pili. Roho Mtakatifu, tatenda mema sababu wewe ndio Mungu. Angaliani watoto wako wanakupenda, Baba yangu. Kuna wengine wako nyumbani wanatazama kupitia runinga zao. Hawa wakasema watatuma yale chochote kile wako nazo. Wale wenye wako kanisani wametuma wale walikuwa nazo. Roho Mtakatifu, utatenda mema, wewe ndiye Mungu. Utaingilia kati sababu wewe ndiye Mungu. Utatenda mapenzi yako juu ya maisha yao. Nasema wanatuma misisi ikuje kwako. Wanapotuma misisi, Baba yangu, upokee hizo misisi. Wacha maji yachukue maji kutoka kwako. Na hawa watu watakuwa na amani. Hawa watu watakuwa na upendo. Hawa watu watakuwa na utajiri. Hawa watu watakuwa na ushindi. Hawataangalia Januari, Jehova. Hawataangalia chua, Baba yangu, lakini ataangalia mapenzi yako. Ataangalia ushindi na neema kubwa. Sande Baba yangu, umekubaliana nami. Sande utajibu maombi zetu. Sande sababu wewe ni Mungu. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini. Na Baba wa mbinguni awabariki. Nataka nikaribishe praise.